Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Baada ya kufungua taarifu ya saum leo, insha Allah tutaendelea mbele kidogo tu kutokana na jinsi ya muda ulivyo. Tunakuja zetu leo katika neno linalotambia hal yukrahu an yaqula al-insanu Ramadan. Hal yukrahu an yaqula al-insanu Ramadan, je, ni karaha mtu kusema Ramadan bila kusema shahru Ramadan? Qala ashabu al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, yukrahu an yaqula al-insanu Ramadan biduni idafatin kalimati shahri, biduni idafatin kalimati shahri ilayhi, fala yuqalu illa shahru Ramadan sawa'un akana hunaka qarinatun am lam yakun. Atambia, wametambia ashabu al-Imam Malik, watu wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala wametambia hivi, yukrahu, panakirihishwa, maana yake ni karaha, an yaqula al-insanu Ramadan, mwanadamu kusema neno Ramadhani tu, biduni idafati kalimati shahri, kinyume na kuongeza, maana yake kudhifia neno shahri, kuambatisha neno shahri, kinyume na kuliongeza neno shahr ilaihi, katika ile neno Ramadhan. Fala yuqalu illa, hapatoitwa mwezi huu isipokuwa shahru Ramadhan, sawaun akana hunaka qarinatun, sawa sawa pale pana kielelezo hapo, au lam yakun, au pasiwe na kielelezo chochote. Wazaamu, wakafikiria, wakadai, wakadhania, anna Ramadhana ismun min asma'illahi ta'ala, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Madai yao ashabu Malik kwamba neno Ramadhan ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu na ni makruhu jala Mwenyezi Mungu akaitwa mtu biduni idhafa, manake ni makruhu kuitwa Qadir, bali tuseme Abdul Qadir, kuitwa Abdullah tuseme Abdullah, aniseme Allah Abdullah, tupo Al-Karim, Abdul Karim, Abdul Rahman, Abdul Mun'im, Abdul Ghafur, Abdul Shakur. Hii ndio watambia usahihi. Kusema tu Shakur, Qadir, hii ni nini? Ni karaha. Kuona wao kusema Ramadhan na hali ya kwamba Ramadhan ni jina katika majina ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatambia ni makruhu au watu wa Malik. Qala al-Baihaqi rahimahullah, wa ruwiya dhalika an Mujahid, imepokelewa neno hilo kutoka kwa Imam Mujahid wal Hasan na Hasan al-Basri, wa tariqu ilayhima dha'ifun, na njia iliyopitia hadithi hiyo kwa nini? Ni njia dhaifu. Kuja kusoma fani ya hadithi tutaona jinsi gani kudhaifisha hadithi. Wahtaju ala dhalika bima rawahu al-Baihaqi an Abi Hurairata, na wakaleta hoja katika hilo kwa yale ambayo kayapokea Imam Baihaqi kutoka kwa Abi Huraira an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume rehma na amani yake kasema, la taqulu Ramadan, musiseme Ramadan, fa inna Ramadana ismun min asma'illahi ta'ala, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, walakin qulu shahra Ramadan, semeni mwezi wa Ramadhan. Hii ni hadith aliyostashhid Imam Malik. Je, madhhab Imam Malik hadithi hii hawakuiona kama ni dhaifu? Naam, hawakuiona kama ni dhaifu. Na hata kama itakuwa ni dhaifu, je, kusema Ramadhan maana yake ni katika ahkam? La, kwa sababu kutumia hadithi dhaifu inajuzu, lakini ikiwa ushahidi unaotolea au kitu ambacho kinakutolea sio kuleta hukumu ya juz la ya juz la. Hadithi dhaifu tunaipokea katika mlango wa tarhib, wanataka kuwatishia watu bwana, maasi wanafanya. Targhib, kuwavuta watu katika ibada. Tupo kuna mambo mengi ambayo mambo kama matano Imam Nawawi ameyaleta kwa sababu ya kuleta hoja ya kujuzisha kutumia hadithi dhaifu. Hilo la kwanza. La pili, udhaifishaji wa hadithi na usahihishaji ni amru ijtihadi. Kwa nini?
Fulani anasema hadithi dhaif, lakini fulani anasema hadithi sahih. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana hoja ya kusahihisha na huyu ana hoja ya kufanya kudhaifisha. Imam Baihaqi huyu huyu ni imamu ambaye kaisahihisha hadithi ya kwanza katika kitabu cha Bulughul Maram, almau min alma. Hadithi hii Imamu Shafi'i amefika kuondoka duniani hajailetea fatwa kwa kusema hadithi hii kuna fulani simjui nasabu yake, lakini akaja Imam Baihaqi akasema fulani alimun thiqa. Baada ya kusema kwamba fulani na alimun thiqa ni kimoja katika pelelezo vya kusahihisha hadithi, hapo hapo hadithi ikaingia katika kusihi. Kwa inawezekana fulani kasema dhaif, fulani akasema nini sahihi. Usije ukaona kwa kweli hadithi dhaifu hii kwa kupitia njia zako ukataka watu wote wajali kwamba ni dhaifu. Tuko vizuri hapo eh? Tayeb. Kwa hawa Imam Malik wao wametuambia madhhabi yao kusema Ramadhan ni nini? Ni makruh. Kwa kupitia hadithi hii wamestashhid. Qala al-Imam au qala al-Imam an-Nawawi wa hadha hadithun dha'if dha'afahu al-Bayhaqi wa ghayruhu. Hadithi hii ni dhaifu, aliyodhaifisha ni Imam Baihaqi na wengine katika wanachuoni wa hadithi. Wa dhahaba ba'dhum ila tafsiri, wengine wamepita katika kuleta upambanyuzi bainama idha wujidat qarinatun, pale ambapo inapatikana kielelezo, walam tujad, na wala isipatikane au kusipatikane kile kielelezo, faqalu, wakasema idha wujidat qarinatun tusrifuhu ila shahri fala karahata wa illa fayakun. Itapatikana kielelezo, maana yake umeanza maneno nazungumza zungumza mpaka ukaja ukafikia neno Ramadhan, kwa vile umepata kielelezo kinachoanza nyuma mpaka ukaunganisha katika Ramadhan, wanatambia hapana nini, hapana karaha hapo, na kama hujapata kielelezo hicho itakuwa ni karaha. Qalu, wakasema fayuqalu, husemwa sumna Ramadhan wala naqul sumna shahra Ramadhan. Wala kielelezo hapo, sumna Ramadhan wa qumna Ramadhan, tumefunga Ramadhan na tumesimama mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa Ramadhanu afdalul ashhur, na Ramadhani mwezi mtukufu wa mwezi mbora wa miezi mingine au kuliko miezi mingine. Wala karahata fi hadha lilqarina, na wala hapana ukaraha katika hili kupitia nini? Kile kielelezo. Wa innama yukrahu an yuqa, huwa ni karaha kusema jaa Ramadhan wa uhibbu Ramadhan, imekuja Ramadhan na nipenda nini? Nipenda Ramadhan. Wa qala an-Nawawi was-sahihu alladhi dhahaba ilayhi al-muhaqqiqun, na kauli sahihi ambayo wameenda nayo wanachuoni wakubwa wakubwa muhaqiqin, annahu la karahata, hapana ukaraha kusema nini? Kusema Ramadhan. Wal madhhabani al-akharani fasidan, na madhhabu mawili haya ya mwisho ni nini? Ni fasid. Lianna al-karahata innama tathbutu binahyi shar'i, kwa sababu ukaraha unathibiti kwa katazo la nini? La kisheria. Walam yathbut fihi nahyun, na hapo hapajathibiti ndani yake ni katazo la kisheria. Wa qawluhum, na neno lao, innahu min asma'illah laysa bisahihi, kwamba Ramadhani katika majina ya Mwenyezi Mungu halina nini? Halina usahihi. Walam yasihha fihi, wala jina hili halijasihi kwa kuitwa Allah nani? Ramadhan. Nimependa kusikia nyinyi katika majina ya Mwenyezi Mungu Allah anaitwa Ramadhan. Tayeb. Walam yasihha fihi shay'un, wala hajapata kusihi kitu ndani yake. Wa asma'ullahi tawqifiyya, asma'ullah tawqifiyya. Tuna kitu tawfiqiyya, tuna kitu nini? Tawqifiyya. Unapoitanguliza fa tawfiqiyya, hili limekuja kimustalahati nas, manake watu wamekubaliana kuzungumza neno limekuja kupitia akili za watu. Lakini tawqifiyya manake jambo ambalo limekuja na nasi kutoka kwa mtume au kutoka kwa Qur'ani au jambo jingine katika masala ya nasi. Tuzo hapo, na huo ndio Imam Nawawi akatambia wa qawluhum annahu min asma'illahi laysa bisahihin wa lam yasihha fihi.
Shay'un, na wala hajapata kusihi chochote katika hilo. Wa asma'ullahi tawqifiyya, majina ya Mwenyezi Mungu amekuja na dalili ya kisheria, sio kwamba amekuja kupitia silahi za watu. Watu wamekaa wakasema tumuite Mwenyezi Mungu Ramadhani. Tuko vizuri hapo. Walau thabata annahu ismun, laiti ingethibiti Ramadhan ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu, basi lam yalzim minhu alkaraha, pasingekuwa na ulazima au pasingelazimika kuitwa nini, kuambiwa pana karaha. Kwa kumalizia, thumma qala waqad thabatat ahadithun kathiratun fi sahihain, zimethibiti hadithi nyingi katika kitabu Bukhari na Muslim, fi tasmiyatihi Ramadan, kuitwa jina hili Ramadan, min ghairi shahrin, kinyume na kutia neno shahrin, fi kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake. Minha, katika hayo hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani juu yake, qala, amesema idha jaa ramadhanu, ikija Ramadhan, futihat abwabul janna fi qira'atin wa fi qira'atin futihat abwabul janna. Msipate tabu, qirani katika fani za lugha ya Kiarabu. Hapo mbele ya mwarabu wetu mwambie qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, sahih. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jaa ramadan futihat abwabul janna wa futihat as-samaa wa futihat as-samaa fakanat abwaba wa futihat as-samaa fakanat abwaba. Siza mlango eh. Tayeb. Kwa Warshi wetu kasema vipi? Fakanat abwaba. Ukisema fakanat abwaba kwa riwaya Warshi, faqad kafarta bima unzila ala Muhammad, kwa sababu Warshi naye ana sanad muttasil mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Baihaqi, Imam Allahumma salli Muhammad, nani huyo? Mbona sahau tena na mhadhara mwingine kwa Imam al-Malaqi. Imam al-Malaqi anatuambia hal thabata min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qaraa harfan biduni idgham biduni mad lam yathbut. Kila unachokisikia kimepita katika fahamu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unaposoma riwaya elewa kwamba zipo hadithi sahihi kuanzia riwaya ile mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Imamu Warsh kama amesoma futihat usome hivyo hivyo, na kwa vile kasoma wafutihati samau fakanat bawaba, iwe hivyo hivyo. Tupo hapo, tuangalie zaidi, yamhifadhi vizuri, tuangalie kwamba futiha au futiha. Msafu wetu tuna
Sawa. Futiha.
Futiha hajatia shada eh.
Biashara washi.
Sasa anatuambia Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia ipo bwana Imamu Warshi huyo bwana kasoma wafutihati samau fakanat bawaba.
Biashara.
Tuambie bid'a nayo. Tayeb, naendelea. Alhamdulillah. Kwa tuambie kwamba hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha jaa Ramadan futihat abwabul janna. Ukipitia riwaya ya Imam Asim, idha jaa Ramadan futihat abwabul janna, wote wamepata. Wa ghuliqat abwabun nar, na inafungwa milango ya nini? Milango ya moto. Wasufidat shayatin, na mashaitani kulikuwa kiguzoni. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tumefika hapo. Hii hadithi imethibiti hivyo, wala hadithi iliyothibiti katika kwamba kuita Ramadhan kwamba ni makruh, basi anatuambia ni hadithi ambayo dhaifu, kaidhoofisha Imam Bayhaqi na wengine. Mwenyezi Mungu atupe Ramadhani zenye kheri na sisi, na tumalizie mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kwamba tuko wazima na afya zetu. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.